Utajiri na heshima viko kwangu, naam, na mali idumuyo. Ina maana mali inayodumu inatoka kwa Mungu. Tukaangalia, unakumbuka vizuri, tukaanza na historia ya utajiri. Tuliangalia maandiko tukasema historia ya utajiri ni mbinguni, kwa sababu Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Tukaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo, tukaona malaika wanapiga kelele mbinguni, wanasema heshima na utukufu na nguvu na utajiri ni vyako ewe Bwana. Tukaona kumbe heshima na nguvu na utajiri ni vya Bwana. Haikutosha, tukasoma mbinguni milango ni ya lulu. Nikakupa lulu ni kama almasi. Almasi kidogo, karat moja yenye shepu nzuri inaweza kuuzwa milioni 6 mpaka milioni 9, kadogo ni kama choroko. Sasa mbinguni Biblia inasema milango yote ni lulu. Halafu barabara ni dhahabu safi mbinguni. Ina maana Mungu anatuonyesha kwamba mbinguni barabara ni dhahabu safi. Kama barabara ni za dhahabu na milango ni ya lulu, sahani za chakula ndani zitakuwa za namna gani? Kitanda kitakuwa cha namna gani? Mungu anatuonyesha kwa asili ya utajiri ni mbinguni. Lakini shetani sasa amefanikiwa kuiba utajiri ule na kutujengea akili kwamba utajiri ni wa shetani. Ukisema dhahabu tu, kinachokujia ni majini, mashetani, vibwengo. Ukisema tu mali, utajiri, hazina, linakujia ni utajiri, mashetani. Na dunia inapenda tuwaze hivyo kama Wakristo. Inataka tuwaze utajiri ni mali ya watu wasiookolewa. Tuwaze hivyo. Na hebu leo tuangalie sasa uchaungu na utajiri. Tunaanza sehemu ya kwanza, uchaungu na utajiri. Tutaanza kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaanza na uchaungu na utajiri, kwamba ulokole na utajiri, kumcha Mungu pamoja na utajiri. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu. Palikuwa na mtu mmoja, palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, mwerekevu na aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Na hao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma. Tumeona ametajwa mtu katika nchi ya Usi. Hebu angalia haya maneno. Cha kwanza ametajwa nchi anayokaa, inaitwa nchi ya Usi, mahala anapokaa. Unaona, kumbe Mungu kwanza anapotaka kumtaja mtu wake anaangalia mahala anapokaa. Manzese, kwa mfuga mbwa, kwa Mtogale, Kigilagila Jetilumo, Manzese kwa Bonge. Unajua Mungu anajua unapokaa. Amemtaja mtu wa Mungu, jina lake ni Ayubu, anakaa Uzi. Naanza kuona kumbe uchamungu wa mtu una uhusiano na anakaa wapi. Unakaa wapi? Hebu mwambie mwenzako unakaa wapi? Kwa watu wenye ufahamu, akitaka ajue aina yako ya maisha atakuuliza tu unaishi wapi. Ukijibu tu naishi Kigilagila Jetilumo, anaashumu na aina fulani ya maisha, anakisia tu atakuwa yuko hapa. Ukisema ninaishi Tandale, atajua mtaji wako utakuwa ni kama 300,000 hivi. Ukisema tu ninaishi kwa mfuga mbwa, anajua tu 10,000, 15,000. Ukisema tu ninaishi Manzese kwa Bonge au Manzese uwanja wa Fisi, Anajua ni mahala fulani. Ukisema ninaishi Oysterbay, anajua ni mahala fulani. Ukisema naishi Mbezi Beach, anajua ni mahala fulani. Naishi Kimara kwa Msuguri, anaanza kuchanganyikiwa changanyikiwa. Kimara kwa Msuguri hawezi kudefine vizuri. Ninaishi Kibaha maili moja, anaanza kuona si msomi, haonekani vizuri. Ninaishi mtaa mmoja unaitwa Stakishari, anaanza kuhisi Stakishari huyu yuko namna fulani, tayari anayehukumu maisha yako. Unaona, Mungu alipotaka kuelezea habari za Ayubu amesema jina lake na mahala anakaa.